Thank you so much, Frida, for that detailed report there. Now let's move on. And part of Kongowea Market was destroyed early today by a mysterious fire that started in the wee hours of Sunday. The damaged part of the market hosted over 100 tailors as well as food kiosks. Now, one of the traders operating inside the market claims he lost property worth 450,000 Kenya shillings. The cause of the fire is still unknown.
Metoka hapa kitu saa 2 na kufika nyumbani mimi nimepigiwa simu nikawa nimeignore, lakini sasa asubuhi ndio nimepata habari nikakuja, hakuna kitu nimeweza kuokoa, vitu vyote vimechomeka, viti, masufuria, vyombo, utensils zote zimechomeka, na sasa hatujui tunaelekea wapi. Niko na mtoto college, hata sijui nitamsaidia vipi.
Nimepata simu jana usiku kitu kama saa 3 kuelekea saa 4, nikaambiwa kuna moto imezuka ndani ya maeneo ya Mtumba. Nikajaribu kukimbia kufika hapa, kwa ukweli nimeshindwa, yani nimebaki nikiwa kule kwa geti. Moto ulikuwa mkubwa sana, yani umetapakaa kwa kasi kubwa sana. Siwezi jua ni stima ilisababisha, siwezi jua kama ni moto ulianza kivipi. Hii ndio faida nimebaki nayo kwa saa huu. Hii ndio kitu nimebaki nayo. Pesa sijui nitatoa wapi, sijui nitaanzia wapi. Sina.
To a